Nadia! Nadia!
Mtoto ameenda wapi?
Nadia!
Karibu mwalimu.
Asante. Habari za wakati huu?
Nzuri, sijui wewe utokako.
Uko salama kabisa, tunashukuru. Samahani Mama Nadia, na mazungumzo na wewe ya muhimu sana, lakini ingekuwa vyema sana kama Nadia angekuwepo.
Mbona nipa mashaka mwalimu? Maongezi gani magumu au mazito mpaka Nadia awepo jamani? Si useme tu.
Mama Nadia, ondoa hofu. Labda kitu kinachokupa wasiwasi ni kwa sababu sijawahi kuja kumuulizia Nadia nyumbani, lakini ni mazungumzo tu ya kawaida. Kama Nadia angekuwepo hapa tungekaa tukazungumza tu kama wazazi.
Yaani mwalimu, sina amani kabisa, kwa sababu maongezi ulivyosema mpaka Nadia awepo, nahisi kabisa kuna jambo. Sijui Nadia amefanya nini shuleni jamani. Ah. Na hapa yenyewe unavyoniona, namtafuta huyo Nadia, sijamuona muda mrefu kweli kweli, na sio kawaida yake kabisa kuondoka Nadia kwenda kucheza bila kuniaga.
Umesema Nadia haipo muda mrefu?
Ndiyo.
Oh. Sawa Mama Nadia, basi mimi ngoja nikuache uendelee kumtafuta Nadia. Tutawasiliana au tutaangalia namna ya kuzungumza, kama tutakutana sehemu nyingine au kama nitarudi nyumbani basi tutawasiliana.
Samahani mwalimu, yaani nikikuangalia kwa umakini naona kama kuna jambo lipo. Naomba tuwe muwazi, mimi ni mzazi. Naomba uniambie, au kuna kitu kimemkuta Nadia unashindwa kuniambia?
Hapana, na ndio maana nimekuambia kuwa na amani. Nimekusisitizia ni mazungumzo ya kawaida ya kuzungumza kama wazazi, kifamilia tu. Kwa hiyo hakuna jambo baya.
Sawa mwalimu, karibu.
Asante.
Ni bora nilivyokuona binti yangu. Au jambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Samahani mwanangu, umemwona Nadia?
Nadia nilikutana naye maeneo ya dukani kwa Gabi.
Muda gani?
Muda sio mrefu.
Na ulivyomwona umemwonaje onaje yani? Yaani yupoje?
Alikuwa anakazana sana.
Asante mwanangu.
Mama.
Eh?
Mbona kama una wasiwasi? Kafanya nini kwani Nadia?
Ani Nadia toka alivyoondoka leo asubuhi mpaka saa hizi hajarudi nyumbani. Na sio kawaida yake kabisa mwanangu. Sio kitu gani kimemkuta. Ila asante sana mwanangu, acha nimuwahi.
Sawa.
Vipi mwanangu Chioma, kuhusu swala la wewe kuzungumza na mchumba wako kuhusu yeye kuhamia kwenye huu mji wetu?
Uliweza kuzungumza naye?
Ndiyo mama, nimemshawishi na amekubali. Ameniambia atahamia.
Wow. Hiyo ni habari njema kwangu. Sasa basi, atakapohamia tu swala la ndoa lifanyike kwa haraka, ili baada ya ndoa kafara ifanyike.
Sawa mama.
Mkuu, nimekuita hapa kwa sababu Mariamu imepata matatizo, ni mgonjwa sana, na kwa uwezo wangu nimeona kabisa kwamba siwezi kumsaidia, na ndio maana nimekuita hapa ili uweze kutuongezea nguvu, uweze kumponya Mariamu aweze kurudi katika hali yake ya hapo awali.
Ningeweza kumsaidia Mariamu na uwezo wa kumsaidia ninao sana, ila bila Nadia siwezi kumsaidia kwa sababu Nadia ni muhimu sana katika hili jambo la kumsaidia Mariamu ili aweze kupona.
Ni kweli unavyosema mkuu. Salmini alikutana na Nadia wakati anakuja kuniita, akamwambia mamako ni mgonjwa sana na hawezi kupona bila kuja nyumbani kwetu kuniomba msamaha, ndivyo atapona. Nikajitahidi sana kumtafuta Nadia, sikumpata. Nikaamua kwenda mpaka nyumbani kwao, na hata alipofika nyumbani kwao mamake akasema hayupo. Kwa siku ile juhudi zangu ziligonga mwamba.
Yaani sasa mambo yashakuwa magumu hapa, unatakiwa uwe mpole, umtafute Nadia taratibu ili uweze kumpata, kwa sababu Nadia akipatikana ataweza kumsaidia Mariamu na Mariamu atapona.
Sawa mkuu, nitajitahidi kuwa mtulivu na mpole pia. Nitamtafuta kwa utaratibu, niangalie kwa namna ambavyo naweza kumpata. Na kama unavyosema, hili jambo limekuwa ni gumu sana kwetu kuhusu mtoto Nadia. Lakini pia nina habari njema.
Habari gani?
Mchumba wa Chioma ameshafika nyumbani kwa ajili ya kujitambulisha na yuko tayari kwa maandalizi ya ndoa.
Safi sana, kazi nzuri. Kama amefika itakuwa ni vizuri, kwa sababu tunamweka ndani mpaka siku ya ndoa. Ndoa ikishaisha, kafara linafuata.
Sawa sawa mkuu, asante sana kwa ujio wako.
Sasa mke wangu, ile issue tulikuwa tumeongelea siku ile ya kuhusu mimi kuhamia huku, kikweli haiwezekani, kwa sababu kwa biashara zangu na mipango yangu mimi siwezi kuishi huku. Ila nitakachokifanya nitakuja, nitafanya ndoa, baadaye tutarudi tukaishi mbali, so huku nakukutaka wewe.
Mpenzi wangu, huku ndo sehemu nzuri. Mi huku ndo nilikuwa napataka, na huku kabisa unaweza ukamisha kazi zako yaani huku unaona palivyochangamka. Yaani ukisema ukakae kule huko pamepoa sana. Huku ndo sehemu nzuri huku, yani unaweza ukafanya kazi zako kajiachia. Mi nilikuwa nakuomba uhamie tu huku huku.
Hapana, kwa sababu ya message ya mambo hajakaa sawa, alafu na biashara zangu kule itakuweje? Kwa lazima nifanye mipango kwanza mizuri, tuoane, tuondoke, alafu baadaye tukiona vipi ni mambo ikikaa sawa, tutakuja tuishi huku. Ila kwa sasa hivi ngoja tuondoke tukaishi huko tu.
Sasa mipango gani haijakaa sawa? Na kasi mi nipo, ukiniambia hivi nitakushauri hivi.
Nakuomba mke wangu fanya hivyo, sawa?
Sawa, kuja nifikiria.
Sawa mke wangu. Twende.
Mama Nadia, Mama Nadia, una matatizo gani? Mbona upo mazingira kama haya na unaonekana una mawazo sana? Shida ni nini? Na vipi kuhusu Nadia? Alirudi nyumbani?
Wewe acha tu mwalimu. Nadia wangu toka alivyoondoka jana mpaka leo hajaonekana nyumbani. Kifupi Nadia amepotea. Napambana kila sehemu mwanangu, hajarudi.
Pole sana, pole sana Mama Nadia. Lakini vipi kuhusu kumtafuta? Umejaribu kutoa taarifa kituo cha polisi, labda hata kwenye misikiti waga watu wanatangazwa? Nadhani labda ingekuwa rahisi hapo Nadia kupatikana. Vipi, ulichukua hatua hiyo?
Hapana mwalimu, ila kitu ambacho nafanya napita kwenye zile nyumba zote ambazo Nadia anachezaga kwa kweli, lakini Nadia hawakumuona kabisa.
Hapana Mama Nadia, huwezi kumtafuta mtoto kwa staili kama hiyo. Mimi nakushauri uende polisi ukatoe taarifa ya mtoto kupotea, itakuwa rahisi Nadia kupatikana. Fanya hivyo.
Ni wazo zuri sana mwalimu, ngoja nilifuatilie hilo, maana nilichokuwa nakifanya nilikuwa naamini tu mwanangu labda ameenda kwa marafiki zake kupitiwa na michezo, labda atakuwa amezidiwa na michezo ndo amebaki huko, lakini wazo ulionipa ni zuri, ngoja nilifuatilie sasa hivi.
Sawa, pole sana lakini.
Asante mwalimu.
Nilienda kwa kina Nadia sikuwakuta, nikakuta mamake naye anamtafuta, lakini leo nimepata taarifa za kushtusha sana baada ya kuambiwa kwamba Nadia hayupo nyumbani kwao, amepotea, haonekani tangu jana.
Nadia alipotea. Mayamini mashine ya Mungu, utapona kweli mimi jamani?
Usijali Mariamu, tutaangalia namna ya kufanya ili wewe uweze kupona. Kivyovyote vile tampa pepewa, turudi tu katika hali yako ya hapo awali. Maana hata hivi kuna kijana ambaye nilimpa kazi ikufuatilia Nadia. Sasa nataka nimfuatilie yule kijana ili nijue uhakika ni kweli hiyo kazi ameshaifanikisha, na kama ameifanikisha Nadia yupo wapi, ili tuweze kupata uhakika.
Jamani, ndo nitakaa maisha yangu milele. Sasa mtoto atakuwa ameenda wapi? Yaani, changanyikiwa wewe.
Usichanganyikiwe Mariamu, ndio maana nikisema nataka nimfuatilie yule kijana ili niweze kupata uhakika wa hilo jambo.
Huyo kijana sitapata taarifa yake.
Usijali, nakwambia Mariamu, utapona tu. Tutahangaika na tutapambana tunavyojua mpaka mpaka sawa.
Ugua pole.
Ali mimi naye.
Odi.
Hodi. Kwema.
Kwema, mambo.
Poa tu. Samani, mama nimemkuta?
Mama ametoka. Samani, nilikuwa na shida gani na mama?
Ulikuwa na shida naye?
Mama katoka. Mama mwenyewe huyo.
Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Tayari shamaliza kazi yako. Nimekujia mzigo wangu.
Wow. Kazi nzuri sana kijana. Naamini sijakosea. Kazi yangu niliiweka katika mikono salama. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante mama.
Nahitaji kuona kidhibiti. Ninataka nione huo mwili wa huyo binti ili niweze kuhakikisha kazi yako ambayo umeifanya.
Kuhusu kidhibitisho, yule mtoto tayari nishamuua, nimemfukia kwenye msitu huko. Kwa nishafukia kila kitu, vidhibitisho vyote hakuna kitajulikana na hakuna mtu yeyote anayefahamu mahali nimemzika, ni mimi tu peke yangu. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Asante sana. Nilikuona ni kijana smart sana na mstaarabu. Kumbe ni jasiri pia. Hongera kwa ujasiri wako. Unastahili ujira wako ambao nilikuahidi.
Nashukuru.
Na huu ndio ujira wako ambao tumekubaliana.
Asante sana mimi. Asante sana. Nashukuru sana.